Habari za wakati huu mtazamaji wa TBC1 na karibu katika awamu nyingine ya Tunatekeleza, kipindi ambacho hutoa fursa ya kuangazia miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali kwa ajili ya jamii. Leo katika kipindi hiki cha Tunatekeleza tumetembelea mkoa wa Lindi, mkoa ambao uchumi wake mkubwa unabebwa na zao la korosho pamoja na mazao mengine ikiwemo ufuta, lakini pia yapo madini ambayo yanagunduliwa katika mkoa huu wa Lindi. Ninayekukaribisha katika kipindi hiki kwa leo naitwa Joseph Bura, na mwenyeji wetu katika kipindi cha leo ni mkuu wa mkoa wa Lindi, Mheshimiwa Godfrey Weston Zambi. Yeye ndo atakayetueleza yapi ambayo imetekelezwa katika kipindi cha miaka 4 ya serikali ya awamu ya 5, mkoa huu ambao una angaza angaza kwa kung'aa kutokana na kilimo cha korosho. Mheshimiwa, karibu sana katika Tunatekeleza.
Asante Bura, nikushukuru sana.
Habari za hapa Lindi?
Lindi njema sana, Ruangwa njema sana, na mkoa kwa ujumla uko tulivu kabisa.
Naam, safi kabisa. Na leo tupo katika wilaya ya Ruangwa, miongoni mwa wilaya 5 za mkoa wa Lindi.
Ndio, ni kweli kabisa.
Yapi ambayo mnajivunia mheshimiwa? Karibu sana katika Tunatekeleza.
Yako mengi. Awamu ya tano imekuwa serikali ya tofauti kabisa. Sisi Lindi, kwanza nianze na jambo kubwa la korosho. Mwaka 2015-16 mkoa huu ulikuwa unatarajia unavuna mavuno kwa mfano ya kilo milioni 28 za korosho. Lakini katika kipindi cha miaka minne, na mimi kama mkuu wa mkoa nilianza mwaka 2016 mwezi wa tatu nilipoteuliwa, tulikuja na mkakati pia wa kuongeza zaidi uzalishaji wa zao la korosho. Na tulichofanya nilikuta kama nilivyosema, uzalishaji ulikuwa hatuzidi kilo milioni 28 au tani 28,000. Lakini mpaka leo ninavyokuambia mwaka 2016-17 uzalishaji ulifika kilo milioni 61. Mwaka 2017-18 tulifika kilo milioni 76. Mwaka huu ambao ndo 18-19 tulifika uzalishaji karibu wa kilo milioni 59, tulishuka kidogo. Kwa hiyo unavyoona trend hapa imekuwa ni kupanda kwenye uzalishaji wa zao la korosho. Kwa hiyo hili ni jambo la kujivunia katika kipindi cha miaka minne kwa maana ya mazao. Lakini pia naweza nikarejea hata swala la ufuta. Ufuta wakati mimi nakuja uzalishaji wake ulikuwa hatufiki hata kilo milioni 20. Lakini ninavyokuambia msimu uliopita 17-18 tuliweza kuvuna kilo milioni 31. Lakini msimu wa 18-19 tumevuna karibu kilo milioni 53 za ufuta ambazo zimeingiza jumla ya bilioni 147 katika kwa wakulima wa mkoa wa Lindi. Korosho tunafika wastani wa bilioni 294 ambazo zinaingia katika uchumi wa wananchi wa mkoa wa Lindi. Kwa hiyo unaweza kuona katika mazao hayo mawili tu ya biashara tumefanikiwa sana katika kipindi hiki cha miaka minne, na tumaini letu kwamba tutaendelea. Na kwa nini imekuwa hivi? Hata bei pia na zenyewe zimekuwa nzuri sana. Miaka ya ile wakati mimi nakuja korosho nilikuta bei zake hazikuwa zinazidi shilingi 2000. Lakini mpaka mwaka jana, akiachilia mbali msimu ambao serikali tulijaribu tuliingilia kati kwa sababu wanunuzi walikuja na bei ndogo, lakini kwa msimu wa 17-18 korosho tulifika mpaka shilingi 4000 kwa kilo. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo tumeendelea kufanya vibaya. Lakini mpaka sasa hata kwa msimu huu bado korosho hazijashuka bei, kwa maana ya kwamba mkulima anapata hasara. Kwa sababu ili mkulima apate hasara maana yake labda auze chini ya 1500. Lakini kwa hali ilivyo bado, na kwa minada ambayo tumeanza sisi Lindi, nitoe tu mfano. Tumefanya mnada pale Nachingwea siku ya tarehe 3 mwezi huu wa 11 2019. Tuliuza korosho tani 400 na tukaanza na bei ya shilingi 2572, ndio bei ya chini. Lakini siku hiyo korosho bei ya juu ilikuwa shilingi 2625. Kwa sababu wanunuzi ni wengi, inaonekana inawezekana labda korosho mwaka huu zikapungua. Inaashiria nini? Kwamba bei inaweza itaendelea kupanda kwa sababu inaonekana wanunuzi wako wengi zaidi kuliko mahitaji ya kwao. Kwa hiyo soko linapokuwa na bidhaa chache, unajua kawaida demand and supply. Kwa hivyo vyote vile
Bei inakuja juu.
bei automatically itapanda, na mimi na hakika bei inaweza kuendelea kupanda.
Naam.
Kwa hiyo kwenye sekta ya kilimo mimi nadhani katika kipindi cha miaka minne tumefanya vizuri sana, hatuonekani kuteteleka. Lakini na mazao mengine kama muhogo pia yanazidi kuongezeka, mazao kama alizeti na yenyewe yanazidi kuongezeka. Kwa hiyo ni faraja zaidi kwa mkulima katika mkoa wa Lindi kwa ujumla.
Naam. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, umetaja kwamba korosho na msimu wake umeshaanza, msimu wa uuzaji, lakini pia umetaja zao la ufuta ambalo linakuja juu sasa katika mkoa wako.
Ndio.
Na hivi karibuni Mheshimiwa Rais alifanya ziara hapa, kulikuwa na malalamiko kuhusu malipo ya baadhi ya wakulima, lakini pia kuna watu ambao walikuwa bado hawajalipwa kuhusiana na mauzo yao ya korosho.
Yeah.
Sasa Mheshimiwa Rais akaagiza haya muyasimamie, mmekwisha kuyatekeleza kwa kiasi gani sasa?
Bura, nakushukuru sana. Ni kweli wananchi walilalamika kwa Mheshimiwa Rais alipokuja, na hasa kwenye ufuta.
Iko tabia ambayo imezuka kwa viongozi wa vyama vya msingi kwa AMCOS kuwaibia wenzao. Na niseme kwamba hata kabla Mheshimiwa Rais hajaja, sisi tulishakamata baadhi ya viongozi wa vyama vya msingi na wizi ulikuwa mkubwa sana Lindi vijijini, maeneo ya Nyangamara huko, lakini na wilaya ya Kilwa wizi ulikuwa mkubwa sana. Mpaka rais anakuja tulikuwa tumeshakamata viongozi wa vyama vya msingi 10 na kwa wilaya ya Kilwa na kina viongozi wa vyama vingine kama vitano kwa maana ya Lindi vijijini, ambapo zaidi ya shilingi milioni 300 zilikuwa wakati huo zimeibiwa. Kwa hiyo rais alipokuja na akaliona jambo hilo halikumfurahisha, kama ambavyo sisi pia kama mkoa halikutufurahisha hata kidogo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais aliagiza naibu mkurugenzi, kaimu mkurugenzi mkuu wa PCCB Brigadier General Mbungo abaki pamoja na viongozi wenzake katika mkoa wa PCCB ili sasa kwa kutumia sheria za uhujumu uchumi chini ya PCCB wale wote waliohusika waweze kukamatwa na kurejesha hizo hela. Kazi iliyofanyika ni nzuri mpaka sasa, na zaidi ya shilingi milioni 300 pia zilikuwa zimelipwa wakati huo. Hivi ninavyozungumza, kwa sababu zoezi linaendelea, inawezekana tutakuwa tunakaribia kufika milioni 400 za kuwarejeshea wakulima zile ambazo zilikuwa zimeibwa. Na tulikuwa na mpango huu ni endelevu. Kwa hiyo tulichofanya ni kukamata hela zote ambazo zilikuwa kwenye akaunti za vyama vile na wale viongozi wa vyama vile ambao pia walikuwa wana mali ambazo upatikanaji wake haukueleweka. Tumesema kwamba mali zao zitataifishwa na zitauzwa ili wafidie madeni na tuanze kuwalipa wale wakulima ambao kimsingi walikuwa hawajalipwa. Inasikitisha kuona kwamba zaidi ya bilioni 1 karibu na milioni 200 zilikuwa zimehujumiwa katika zoezi hili. Lakini nafurahi kusema kwamba tunaendelea na jitihada hizi, na mimi pamoja na wenzangu kwa maana ya kuu ya mkoa tumeagizana kwamba ili zoezi lazima sasa twende chama kimoja baada ya nyingine. Tuna vyama 100 karibu 36 ambavyo vilihusika katika ununuzi wa zao la ufuta. Kwa hiyo vyama karibu 30 vilikuwa na kasoro kwa maana ya kuibiana. Sasa vyote hivi tunavifanyia mkakati wa kutosha ili tuhakikishe kwamba tunadhibiti hali hiyo iliyojitokeza na wakulima waweze kupata haki yao. Na tumesema kwamba wengine italazimika wafungwe pia, kwa sababu hatuwezi kuvumilia wengine wahangaika mwaka mzima, wengine waje waibe. Kwa hili na hakika tutaendelea nalo. Sasa kwa korosho, mpaka rais anakuja, sisi tulikuwa hatujawalipa wakulima hela za korosho karibu bilioni 6 na milioni 500. Bilioni 6 na milioni 500. Sasa Mheshimiwa Rais aliagiza alipotuita Ikulu na akaagiza kwamba hela hizi zote zilipwe. Zilikuwa jumla kama ya bilioni 40, lakini sisi Lindi tulikuwa wakulima wetu walikuwa wanadai bilioni 5, kama nilivyosema bilioni 6.5. Hizi hela tayari zimeshakuja na maana kinachofanyika sasa ni utaratibu wa kulipa. Nimeshamwagiza mrajisi wa ushirika wa mkoa ndugu Robert Sunzu ili tuhakikishe kwamba hizi hela zinaanza kuzilipa na tusimamie ulipwaji wake haraka inavyowezekana kama maagizo ya rais yalivyokwisha kututaka tufanye.
Kwa hiyo utekelezaji uko katika hatua nzuri, unaweza kulipa wakati wowote sasa.
Ni wakati wowote kwa kweli niseme hivyo.
Naam, ni wakati mzuri sana.
Ndio.
Mtazamaji, tupo katika kipindi cha Tunatekeleza na leo tupo katika mkoa wa Lindi na mwenyeji wetu ni mkuu wa mkoa huu wa Lindi, Mheshimiwa Godfrey Weston Zambi. Habari njema kwa wakulima wa korosho na wale ambao pia walikuwa wanadai kuhusiana na ufuta, bila shaka habari njema umeipokea. Sasa kabla ya kuendelea na mkuu wa mkoa, tuwasikilize pia watendaji wengine ambao wako chini ya mkuu wa mkoa. Tumsikilize mkurugenzi wa manispaa ya Lindi, lakini pia tusikie kuhusiana na maji. Hapa kuna mamlaka ya maji Lindi LUWASA, nao wanasemaje, na pia tutasikia ukarabati mkubwa ambao umefanyika katika chuo cha walimu Nachingwea. Fedha ambazo zimeelekezwa na serikali zimefanya nini katika chuo hiki? Tutazame kisha tutarejea kuyasikia mengi kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Lindi.
Tunatekeleza Lindi.
Manispaa ya Lindi ni miongoni mwa halmashauri sita za mkoa huu wetu wa Lindi. Katika awamu hii ya tano ya serikali yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, halmashauri ya manispaa ya Lindi ni miongoni mwa halmashauri nchini ambazo zimenufaika kwa kiwango kikubwa, hususan eneo hili la huduma za jamii. Ninyi ni mashahidi, mmetembea, mmeona muonekano wa mji wetu. Tumejenga barabara kwa kiwango cha lami zaidi ya kilomita 8 hapa mjini, kiwango cha lami ya asfalt ambayo ni lami ya thamani kubwa kabisa, lakini barabara zote unaona tumeziwekea taa na hivyo tumeboresha kwa kiwango kikubwa ustawi wa maisha ya wananchi wetu. Lakini katika eneo lingine hili la huduma za jamii, Lindi hii manispaa tulikuwa na shida kubwa sana ya maji. Mahitaji ya maji hapa mjini ni zaidi ya lita milioni 5 kwa siku, na kiwango kilichokuwa kikipatikana hapo kabla ilikuwa ni lita milioni 1. Kwa hiyo tulikuwa na mapungufu makubwa sana. Lakini serikali ya awamu hii ya tano iliwezesha upatikanaji wa mradi mkubwa sana wa maji ya Ng'apa, na sasa uzalishaji wa maji hapa mjini ni zaidi ya lita milioni 7,500,000.
Kwa hiyo tuna ziada ya lita milioni 2,500,000 na hii inasaidia sasa kuwezesha shughuli za kiwekezaji ndani ya manispaa yetu ya Lindi kufanyika vizuri zaidi. Lakini huduma za umeme pia zilikuwa za usumbufu, lakini leo hii mkoa wa Lindi, manispaa ya Lindi imeunganishwa katika gridi kupitia gridi ya taifa Mbagala, Ikwiriri mpaka Somanga. Lakini pia tuna umeme kutoka Mtwara na hivi karibuni tunaunganishwa na gridi pia kutokea Tunduru. Kwa hiyo tutakuwa na uhakika wa umeme kwa kiwango kikubwa. Lakini utaona kupitia awamu ya tano tumejenga vituo vya kisasa vikubwa vya afya na tumeboresha huduma katika zahanati zetu, na upatikanaji wa dawa sasa hivi katika vituo vyetu vya utoaji wa huduma za afya ni zaidi ya 95%. Na hii sasa inawezesha wananchi kupata huduma bora za afya kwa gharama nafuu kabisa. Kwa upande wa eneo la elimu, fedha nyingi zimekuwa zikitolewa na serikali kwa ajili ya uboreshaji wa huduma hizi za elimu kupitia mpango huu wa elimu bila malipo. Kwa hiyo tumekuwa chini ya programu ya EQUIP, uboreshaji wa elimu ndani ya manispaa yetu hii ya Lindi, na sisi tumenufaika kwa kiwango kikubwa sana. Lakini programu ya EP4R tumepokea fedha nyingi sana kwa ajili ya ukamilishaji wa maboma, lakini ujenzi wa maabara na uboreshaji jumla ya miundombinu kwenye eneo hili la elimu. Na hii sasa utaona imewezesha mkoa wetu wa Lindi mara hii kuwa nafasi ya 18 kutoka nafasi ya 24 na nafasi nyingine za huko nyuma ambazo hazikuwa za kupendeza sana. Lakini matokeo haya mazuri ya mkoa wa Lindi yamesababishwa kwa kiwango kikubwa na matokeo mazuri yaliyofanywa na ya asilimia zaidi ya 86.6 ya manispaa yetu hii ya Lindi. Na hivi tunavyozungumza ndio kusema kwamba eneo hili la elimu tunaendelea kufanya vizuri zaidi, na matokeo ya kidato cha sita mtakuwa mnafahamu kwamba mkoa wa Lindi ulikuwa nafasi ya kwanza. Kwa hapa tulibaini changamoto kubwa sana ni usafiri kwa wanafunzi wetu ndani ya manispaa ya Lindi. Wanafunzi wamekuwa wakisafiri kwa bodaboda, magari makubwa haya ya abiria, ya mizigo, na tumekuwa kwa kweli wamekuwa katika mazingira hatarishi. Ndipo ambapo sisi halmashauri yetu ya manispaa ya Lindi tuliongea na makundi yale maalum ya vijana, wazee na walemavu kwamba kupitia 10% tutakayowapatia ni vema watusaidie na wao wawe sehemu ya utatuzi wa changamoto za jamii. Kwa hiyo tuliwapa 10% ile kwa mara ya kwanza tumejaribu, imewawezesha kununua mabasi madogo haya mawili, hizi coaster mbili za kisasa kabisa ambazo sasa zinatusaidia shughuli ya usafirishaji wa wanafunzi ndani ya manispaa yetu ya Lindi. Na kutokana na mafanikio haya tunakusudia sasa tutaendelea kuwajengea uwezo zaidi na kuwaongezea fedha zaidi ili swala la changamoto ya usafiri kwa wanafunzi wetu hasa mabinti ambao wako kwenye mazingira hatarishi ya kupata mimba liweze kupotea kabisa. Na tukifanikiwa katika hilo, tunaamini tutazidi kwenda mbele zaidi kwenye eneo hili la elimu.
Usafiri ulivyokaja ulitusaidia, lakini kuna kabla hujaja nao tulikuwa na shida sana ya usafiri. Baada ya kuja usafiri umetusaidia, lakini kama hivi ikitokea dharura siku mbili tatu usafiri umepotea, magari nayo tule kipanda ya hela yalikuwa yanatukataa, siku hizi yanatukataa hata hayatutaki kwa vile tumetoa usafiri.
Kabla mabasi hajafika, tulikuwa tunapata shida usafiri, tunachelewa mashuleni. Utakuta saa zingine tunatoka hapa tunaenda shuleni, tumechelewa, tukifika pale tunapewa adhabu. Kwa mfano juzi juzi tu hapa, wengine tumechelewa wapi? Shuleni, chuoni. Tumefika pale, tumeingia, madam anaanza kusema, kwa nini mmechelewa? Wengine tunamwambia madam, shida nini? Usafiri hatueleweki vizuri. Na ukimwambia kwa mfano adhabu amekupa ngumu, ukimwambia madam nibadilishie adhabu, muda mwingine wanasema wenzio mbona adhabu hiyo wamefanya? Mwambia madam, mwingine adhabu uliompa huyo na mimi tofauti, zingine hatufanyeje, hatuziwezi.
Ni kuimarika na kuboreka kwa huduma na urahisi wa uendeshaji wa shule kutokana na kupewa fedha zinazotokana na elimu bure. Mkoa wa Lindi unapokea zaidi ya bilioni 4 830 milioni 895,686 kwa mwaka. Kwa hiyo tunapokea wastani wa shilingi milioni 402 574,640 kwa mwezi kwa mchanganuo ufuatao. Kwa shule za msingi tunapokea shilingi bilioni 1 109 milioni 345,549. Kwa fedha hizi zinakwenda kwenye shule kusaidia uendeshaji, ununuzi wa vifaa na kadhalika. Lakini kwa upande wa sekondari mkoa unapokea shilingi bilioni 1 749 milioni 250,136. Hizi zinaenda sekondari kwa ajili ya uendeshaji wa shule zetu za sekondari, ununuzi wa vifaa na kadhalika. Lakini pia serikali imeanzisha utaratibu wa posho ya madaraka kwa viongozi hawa maafisa elimu wa kata na wakuu wa shule. Kwa hiyo mkoa unapokea zaidi ya shilingi bilioni 1 629 milioni na 300 kwa mwaka. Kwa hiyo hata morali sasa ya utendaji wa kazi wa wakuu wa shule, wa maafisa elimu wa kata imeongezeka sana. Kitendo hiki serikali ya awamu ya tano imefanikiwa sana kuhakikisha kwamba ufuatiliaji unaimarika, na kwa kufanya hivi ufaulu umekuwa ukiongezeka mwaka hadi mwaka. Kwa mwaka 2019 kwa mtihani wa kidato cha sita mkoa wetu umeweza kufaulisha kwa 100% na umeshika nafasi ya kwanza kitaifa kwa matokeo ya mtihani wa kidato cha sita. Lakini kwa darasa la saba mkoa umefanikiwa kufaulisha kwa asilimia 76.48 kutoka asilimia 68 kwa mwaka jana. Na haya yote ni matokeo ya kuimarika kwa usimamizi na ufuatiliaji, ukaguzi ambao umewezeshwa na kupatikana kwa vyombo hivi vya usafiri. Baada ya changamoto hii ya inayotokana na elimu bila malipo kutokea kwenye upungufu wa walimu, serikali imetupatia walimu tulioomba walimu. Serikali imetupa walimu 103 katika kipindi hiki cha awamu ya tano ili kukabiliana na hilo wimbi la upungufu wa walimu. Hata hivyo tumepeleka maombi tena serikalini kwa kuwa jukumu hili la kuajiri walimu ni la serikali na serikali imeahidi kutupatia hawa walimu ili kuweza kuwafundisha vijana wetu vizuri. Lakini kwenye eneo la miundombinu tumewashirikisha wananchi na wadau mbalimbali kupitia mikutano. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Godfrey Zambi kupitia eneo lake la elimu tumefanya mikutano ya wadau mkoa mzima, tunaelimisha wananchi. Kwa hiyo wananchi wanachangia nguvu.
Hapa tulipo ni chanzo chetu kipya cha maji ambacho kipo katika maeneo ya Ng'apa, na chanzo hiki kina uwezo wa kuzalisha maji mita za ujazo milioni 7,500,000. Kabla ya chanzo hiki, manispaa ya Lindi ilikuwa inategemea huduma ya maji kutokea katika ng'ambo ya bahari Kitunda, na hicho chanzo kilikuwa kinazalisha mita za ujazo milioni 2 kwa siku. Lakini mahitaji ya maji kwa manispaa ya Lindi ni lita milioni 5 kwa siku. Kwa hiyo utaona kwamba kabla ya huu mradi kulikuwa kuna gap kubwa la huduma ya maji. Lakini baada ya mradi huu kuendelea kukamilika, huduma ya maji tunatarajia kufikia milioni 7,500,000, ambao tutakuwa na ziada ya lita milioni 2,500,000 kwa manispaa ya Lindi. Moja ya changamoto ambazo tunazo, huu mradi wakati unabuniwa ulikuwa ni kutoa maji hapa kwenye chanzo cha Ng'apa na kuyapeleka ndani ya manispaa ya Lindi mjini. Kwa bahati mbaya, wakati mradi unabuniwa ulikuwa haukuzingatia kuwapa maji watu wa eneo la hapa. Lakini wakati mradi unaendelea, hizo changamoto zikabainika na serikali ikachukua juhudi sasa ya kuhakikisha eneo hili la Ng'apa nalo linapata huduma ya maji. Kwa hiyo wakati mradi unaendelea, mamlaka ilitengeneza mradi wa kulisha eneo la Ng'apa kijijini na kuomba kibali Wizara ya Maji ili kutekeleza mradi huu. Kwa sasa wakati tunaelekea kumaliza mradi huu mkubwa, na mradi huo ambao wa kupeleka maji Ng'apa kijijini unaelekea kukamilika. Kama mtaona kwamba getini kwetu tu pale kuna kioski cha mfano tumekiweka kimoja, na hiki tumekiweka kwa mazingira ya kwamba kwa sasa mradi haujakamilika. Tukasema kwa sababu watu wa mjini wameanza kupata maji, angalau hawa watu wa jirani hapa waanze kuyapata haya maji wakati wanasubiria mradi ambao unaendelea kukamilika.
Mwanzo nilikuwa natabika sana kuhusu masuala ya maji. Sasa hivi tunashukuru tunapata maji hapa kwa shilingi 100 ndo tatu kubwa hai za madumu tunapata kwa madumu tatu. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunaomba mtufanyie msaada tuendelezewe kupata mabomba ya maji, kwa sababu ukisha katika umeme tunapata shida sana ya kupata maji.
Ila tunashukuru sasa, hatushukuru sana maana bado mtaani maji hajaenea.
Bomba ni hili limoja, lakini nashukuru hivyo hivyo inawasaidia. Na kipindi cha nyuma watu walikuwa tunakunywa maji ya kuokota kwenye visima. Ukishazima umeme watu wanapata tabu.
Tunashukuru kwa mradi wetu wa maji.
Kwa hiyo tunataka tuyapate maji mpaka majumbani.
Tunatekeleza Lindi.
Napenda pia kushukuru serikali ya awamu ya tano kwa kazi nzuri ambayo imeifanya na ambayo inaendelea kuifanya kwa ajili ya wananchi wa Nachingwea, lakini pia na Watanzania kwa ujumla. Kwa upande nikianza sekta ya afya, tangu awamu ya tano ingie madarakani tumeona mapinduzi makubwa ambayo yamefanyika ambayo moja kwa moja yanamgusa mwananchi. Upande wa dawa, kwa miaka hii minne upatikanaji wa dawa kwanza ni 92% mpaka sasa hivi. Hali hii imesababisha kwamba huduma bora iendelee kutolewa kwa wananchi, lakini pia fedha za kuelekeza kwenye madawa zimeongezeka kutoka kwa 100% zaidi, kwa maana kutoka milioni 166 mpaka sasa hivi tuko milioni 343, ambazo fedha zote hizo zinaelekezwa sawa na maelekezo za serikali ambazo kwa namna moja au nyingine zinagusa maisha ya wananchi moja kwa moja. Lakini pia tumeweza kutekeleza miradi mikubwa sana ambayo serikali imetuletea hapa wilayani kwetu Nachingwea, ambapo kwa kutegemea mapato ya ndani ingekuwa ni kitu ambacho ni kigumu sana kuweza kutekeleza. Kwanza kuna kituo cha afya Kilimarondo ambapo serikali ituletea milioni 400. Kituo hiki kiko kilomita 100 kutoka makao makuu ya wilaya, na hali hiyo imekuwa inasababisha adha kwa wananchi wa eneo hilo, lakini kutokana na serikali kuliona hilo tunashukuru, na sasa hivi kwamba kituo hicho tayari kimeshakamilika na tayari fedha zote zilizokuwa zimepangwa zimeshatumika na kituo sasa hivi kimeshaanza kufanya kazi. Kwa maana ya changamoto ya umeme ambayo inajitokeza eneo hilo, kama nilivyosema ni kwamba ni kilomita 100 kutoka hapa makao makuu ya wilaya. Tayari halmashauri ilishawasilisha jambo hilo kwa maana kwa TANESCO, na wakati wa ziara ambayo pia viongozi wetu walifanya huku walishatuahidi kwamba mradi wa REA utapeleka umeme katika eneo hilo. Lakini pia sasa hivi hatuwezi kusubiri mradi huo kama halmashauri pia tayari njia za haraka haraka kuna jenereta ambayo tumeshaletewa pia na ambayo linaendelea kufanya kazi.
Kituo hichi ni moja ya vituo ambavyo vimenufaika na mpango wa serikali ya awamu ya tano katika kuboreshaji wa vituo vya afya, na kituo hichi kilipokea takriban jumla ya shilingi milioni 400 kwa ajili ya uboreshaji wa huduma za afya kiwilaya. Kwa ujumla tumejengewa majengo manne, moja ni maabara, pili jengo la wodi ya wazazi, tatu theater na nne ni mochwari. Tunatoa huduma ya upimaji wa wingi wa damu, tunatoa huduma ya upimaji wa malaria, VVU, magonjwa ya typhoid, choo na kadhalika. Lakini pia kituo hichi, maabara hii imepokea mitambo mbalimbali kwa ajili ya kuboresha kutoa huduma za kimaabara. Imepokea mafriji kwa ajili ya kuhifadhia damu ili tuweze baadaye kutoa huduma za kuongezea wagonjwa wa damu. Lakini pia kimepokea na mashine ya chemistry kwa ajili ya wagonjwa wa moyo na maradhi mengine mbalimbali.
Kituo nashukuru kimeboreshwa kwa uongozi huu wa awamu ya tano. Tunashukuru na tunamfikishia ujumbe Mheshimiwa Magufuli, tunampa asante zetu, na hususan sisi akina mama, maana kama hivi tunashiba mimba, mimba ikinjunja safari Nachingwea kwenye umbali wa kilomita 95, lakini sasa hivi huduma zikianza hapa tutakuwa tunapata hapa hapa huduma, hatutapata shida tena.
Katika kituo hiki cha afya Kilimarondo, upatikanaji wa dawa kwa kweli unaridhisha, ni zaidi ya 90%. Dawa zipo za kutosha, tunashukuru serikali pamoja na rais wanajitahidi kuhakikisha kwamba kwa wakati dawa zinakuwa zinapatikana, na hata mazingira yetu haya tunakidhi mahitaji kwa watu wanaotuzunguka kwa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo dawa zipo na vifaa vipo vya kutosha.
Tulibahatika kuingia kwenye utekelezaji wa mradi kupitia programu ya EP4R katika awamu ya pili. Chuo chetu cha ualimu Nachingwea kiliingia na tuliletewa jumla ya shilingi bilioni 1.92. Kazi kubwa ambazo zimefanyika, ukarabati umefanyika katika majengo au maeneo makubwa karibu 16 ambayo naweza kuyasema na mengine madogo kama 8. Kuna eneo la uboreshaji wa miundombinu ya TEHAMA nalo limefanyiwa kazi Ikiwemo mifumo ya simu ya mawasiliano ya ndani. Hivi sasa ofisi nyingi hapa ndani mfumo huo wa mawasiliano ya simu unapatikana, lakini kikubwa zaidi ni uboreshaji wa miundombinu ya TEHAMA. Majengo yote yameunganishwa kwa mtandao wa teknolojia ya habari na mawasiliano, na hivi sasa tuna bando ambalo tulilipiwa kwa muda wa mwaka mzima na huduma hizi za mtandao zinapatikana. Kwa wanachuo na watumishi wanaendelea kunufaika hapo. Kabla ya ukarabati, chuo kilikuwa na uwezo wa kuwa na wanachuo 450. Baada ya ukarabati na hasa kuongezeka kwa bweni jipya, uwezo wake ni kama wanachuo 80 hadi 88. Kwa hiyo hivi sasa chuo kina uwezo wa wanachuo 530.
Napenda kuishukuru serikali yetu ya awamu ya tano, hasa Rais wetu John Pombe Magufuli kwa jitihada alizozifanya katika kutuboreshea mazingira yetu katika chuo chetu cha walimu. Sasa hivi mfumo mzima wa miundombinu kama maji, umeme vimekarabatiwa kwa sababu tofauti na kipindi cha nyuma. Sasa hivi upande wa umeme wanafunzi au wanachuo tupo tayari au tunafanikiwa kusoma muda wote. Kwa mwanachuo yupo anaweza akaamka na kwenda kujisomea, iwe ni usiku, ni yeye tu, tofauti na kipindi cha nyuma.
Ni kweli chuo chetu kimekarabatiwa vizuri, tunamshukuru Mheshimiwa Magufuli ameweza kutukarabatia vizuri haya mazingira yapo vizuri. Pia haya mazingira majengo yamekuwa ni rafiki kwetu, tuna uwanja mkubwa wa kuweza kujisomea.
Kikubwa zaidi tulikuwa tunaiomba zaidi serikali jaribu kuona namna gani inaweza ikajaribu kuboresha zaidi samani kama vile viti, meza, na tunafahamu kwamba kuna mchakato wa somo hili jipya la TEHAMA kwa maana ya kompyuta. Tulikuwa tunaomba zaidi watuletee vifaa ili tuweze kusoma.
Tunapata mahitaji yetu yote ya msingi kuanzia ngazi ya elimu na pia katika mahitaji yetu ya msingi, yaani malazi tuwapo mabwenini na maeneo yote kwa ujumla ya chuoni.
Vizuri katika masuala ya kielimu na katika kuweza kuliadhimia hilo, tuko katika namna nzuri ya kuweza kushirikiana na kuweza kutunza. Tupo nao vizuri, tupo katika namna ya kuweza kufanya cooperation kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba hivi vyote vilivyokarabatiwa maanake vinaendelea kudumu katika hali nzuri na endelevu.
Tunashukuru kutuletea umeme wa REA kijijini kwetu. Tunafaidika nao kwa sasa, tunachaji simu, tunakunywa maji baridi na mambo mengine yanayoendelea. Kwetu tuna shida sana ya maji. Tunaomba serikali tufanyie mambo mkazo wa mambo ya maji.
Umeme tunaupata muda wote ule, hauna tatizo. Kwa hivyo tunashukuru katika awamu ya tano, yaani Rais Magufuli tumemshukuru sana. Kwanza tunapata mwanga wa ndani, alafu isitoshe basi tunavyotaka kuwa na vyombo ambavyo vinavyotaka kutumika humu ndani hatuna mashaka. Kwa mfano kupozea maji au kuchemshia maji au jiko la umeme, hivyo vyote vitatusaidia baadaye.
Tunatekeleza Lindi.
Karibu tena mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, hiki ni kipindi cha Tunatekeleza, na leo tupo katika mkoa wa Lindi na mwenyeji wetu ni Mheshimiwa Godfrey Weston Zambi, mkuu wa mkoa wa Lindi. Na umetoka kuwasikiliza wakurugenzi wa manispaa ya Lindi, lakini pia umemsikia mkurugenzi ama kaimu mkurugenzi wa Nachingwea, lakini pia umesikia ukarabati mkubwa ambao umefanyika katika chuo cha walimu Nachingwea, na umewasikia pia watendaji mbalimbali katika kituo kipya kabisa cha afya ambayo fedha nyingi zimeelekezwa katika kituo cha Kilimarondo, kituo ambacho kinategemewa na watu wengi sana. Mkuu wa mkoa, bila shaka umefuatilia maelezo haya kutoka kwa watendaji ambao wako chini yako mkisimamia miradi mbalimbali ya serikali ambayo inaelekezwa kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Kuna changamoto hii kubwa katika kituo cha afya Kilimarondo. Kuna baadhi ya vifaa ambavyo kama tulivyoona hapa vimewekwa pale, lakini bado havijaanza kufanya kazi kwa sababu ya changamoto ya umeme. Hili likoje, na kama unalifahamu unalifuatilia kwa kiasi gani?
Kwanza bora nitumie fursa hii pia kukushukuru wewe pamoja na TBC kwanza kuja na kwenda maeneo ya ndani kabisa katika mkoa wetu. Nachingwea kutoka Lindi mjini unapozungumza iko zaidi ya kilomita 150. Lakini kutoka pale Nachingwea mjini kwenda Kilimarondo ni zaidi ya kilomita karibu kilomita 96. Sasa si jirani sana. Kwa hiyo na ninyi nashukuru kwamba mnaiona Tanzania, mnaona na mkoa wa Lindi ulivyo kwa ujumla. Lakini kabla sijajibu hili la Kilimarondo niseme tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mara nyingine tena. Sisi ni moja ya mikoa ambayo katika sekta ya afya naweza nikasema serikali imetuangalia sana. Tumeletewa zaidi ya karibu takriban bilioni 10 na milioni 400.
Kwenye sekta ya afya, maana yake tuna vituo vya afya vipya na vya zamani vipya vimejengwa na vingine vimekarabatiwa. Kwa jumla vituo vyote karibu 14 na hospitali mbili kubwa za wilaya, ambayo moja iko halmashauri ya Mtama sasa ambayo tulikuwa tunaita Lindi vijijini, lakini pia tuna moja hapa Ruangwa, na ningefurahi pia kama mngeweza kuona hii hospitali kubwa kabisa ya Ruangwa ambayo kimsingi kila hospitali hii ya Ruangwa imepewa bilioni 1 na milioni 500, na ile ya Lindi halmashauri ya Mtama imepewa pia bilioni 1 na milioni 500. Na tunaendelea.
Tunashukuru na tumeshapita.
Na nashukuru kama mmepita huko.
Naam.
Kwa hiyo serikali imetuangalia sana katika sekta ya afya. Hizi hela tulizopata si kidogo, ni pesa kubwa na nyingi kweli kweli. Sasa kwa maana ya Kilimarondo, moja ya vituo vya afya ambavyo pia vimefaidika na hizo hela, ni kweli serikali ilitoa milioni 400 kwa ajili ya kituo kile. Hazikutosha sana, kuna maeneo ambayo yalikuwa yamebaki. Halmashauri ya Nachingwea iliongeza nyingine za karibu kwa wastani kama milioni 50 na kituo kimekamilika. Sasa kama ulivyosema, changamoto kubwa tulio nayo pale ni umeme. Kama nilivyowaambia, kutoka Nachingwea kwenda Kilimarondo ni kilomita karibu 96. Umeme ulikuwa haujafika mbali. Sasa tuna mipango ya kuweka umeme wa generator pale. Tuanze warau na hiyo. Na tunawaambia wananchi kwanza waishukuru serikali kwamba warau tumeweka kituo cha afya pale. Kwa hiyo tumesema tutakuwa na generator pale ambayo inaweza ikafanyika hatua za dharura za upasuaji, na kuna kampuni ambayo serikali imeingia nayo mkataba kupitia TANESCO ambayo inafanya kazi pale. Lakini sasa tuna mpango wa muda mrefu. Mpango wa muda sio mpango wa muda wakati sio mrefu sana. Tumezungumza na TANESCO kwamba inapofika mwaka 2020-21 hospitali au kituo cha afya Kilimarondo kiwe kimepewa umeme sasa ule wenyewe ambao tumezoea kusema umeme wa TANESCO, lakini umeme wa grid ya taifa, ambapo pia tunaishukuru serikali kwamba vijiji vyote katika mkoa wa Lindi ikiwepo kijiji cha Kilimarondo vyote vitapata umeme katika mzunguko wa pili wa awamu ya tatu. Ile awamu ya tatu au REA, tumezoea kusema REA phase 3, awamu mzunguko wa pili, na Kilimarondo pia itapata umeme katika hatua hiyo.
Na tumetembelea pia mamlaka ya maji Luasa mkoa wa Lindi pale, na changamoto kubwa pale pia inafanana na hiyo hiyo ya ukosefu wa umeme, kwamba mradi umekamilika kwa asilimia kubwa sana, japo usambazaji haujafika katika maeneo mengi, lakini changamoto inabaki umeme ukikatika na maji yameondoka. Sasa hapa pia unazungumziaje mkuu wa mkoa?
Hili ni jepesi, mimi nilichukue na nitakaa na wenzetu wa TANESCO niwahakikishie Wanalindi na wananchi hasa wa Ng'apa ambao ndo wanafaidika kwa utaratibu huu kwamba tutalichukua na tutalifanyia kazi, tutalitatua. Naomba niahidi hivyo. Lakini pia niwape faraja kwamba wananchi wote wa Ng'apa ambao Mheshimiwa Rais pia aliagiza na wenyewe wapate maji, maana tulikuwa tunatoa maji Ng'apa karibu kilomita 20 kutoka pale kwenda mjini, lakini wenyewe hawakuwa na maji. Mheshimiwa Rais aliagiza na wenyewe wapewe maji. Tayari mkandarasi ameshapatikana na mkandarasi na ameanza kazi. Kwa hiyo muda si mrefu na wenyewe watakuwa wamepata maji kama wenzao wa Lindi mjini ambao wanafaidika na maji ambayo tunapata kutoka maeneo ya Ng'apa.
Naam, asante sana mkuu wa mkoa, tutarejea tusikie pia kutoka katika maeneo mengine. Twende Liwale, tutamsikia mkurugenzi pia anatueleza nini kuhusu utekelezaji wa miradi mbalimbali ya wananchi pale, lakini pia twende pia na Ruangwa, hali ikoje? Ruangwa ni miongoni mwa majimbo ama wilaya ambayo imetoa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna miradi mingi pia pale inasimamiwa na inatekelezwa. Kuna ghala kubwa pia tumetembelea pale na tukupiga picha. Tutazame, tutarejea kwa mkuu wa mkoa wa Lindi.
Tunatekeleza Lindi.
Kwanza naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli ambavyo amekuwa akiwajali wananchi wa Tanzania wakiwemo wananchi wa Liwale wanyonge sana kwa kuwawezesha kupata mahitaji yao muhimu katika kuendesha maisha yao. Kwa upande wetu sisi Liwale, naweza kusema tuna miradi mbalimbali ambayo tunaendesha. Mojawapo ni mradi wa afya. Rais wetu ametuletea shilingi bilioni 1. Kati ya hizo shilingi milioni 400 zimeenda katika kituo cha afya Kibutuka kwa ajili ya kuboresha miundombinu pale, lakini shilingi milioni 600 zimeenda katika kituo cha kipya cha Mpengere. Na katika ujenzi huu, pamoja na ujenzi, tumepata vifaa vipya vya kisasa kwa ajili ya kuwahudumia wananchi, na upatikanaji wa dawa uko kwa wastani, kwa maana ni mzuri. Vitendea kazi vipo na dawa zipo, wananchi wanapata huduma za afya. Kwa kweli tunamshukuru sana. Pamoja na afya, Na kwa upande wa hivyo vituo vya afya, sisi Liwale hospitali yetu ipo kando kando ya barabara katika hifadhi ya barabara na eneo lake ni dogo. Kwa hiyo tuna mpango wa kujenga hospitali mpya ya wilaya ya Liwale. Tumepata eneo la ekari 50 kwenye kata ya Liwale B. Huko tumeshaanza kufanya usafi. Pamoja na afya, lakini tuna eneo la elimu. Mheshimiwa wetu Rais amekuwa akitoa nafasi, fursa kwa watoto wote kwa kufanya elimu kuwa bure. Wilaya ya Liwale watoto wake wengi wameweza kwenda mashuleni, na kwa hiyo pia ameweza kutuletea pesa kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali ikiwemo hivi karibuni tumepokea shilingi milioni 175. Tumeweza kukamilisha maboma ya madarasa. Pia tumepewa pesa zile za lipa kutokana na matokeo ambazo hizo tumeenda kujenga vyoo, lakini pia halmashauri imepeleka shilingi milioni 153 katika shule zetu ambazo tumeenda kujenga miundombinu mbalimbali ikiwemo madarasa, nyumba za walimu, pia vyoo. Kwa hiyo hali ya shule zetu sasa hivi ni nzuri na tunaendelea kukarabati zile ambazo zimechoka, tunaendelea kujenga madarasa mapya kwa maana miundombinu mipya kwa ajili ya kuongeza nafasi, lakini pia hatuna upungufu wa madawati. Kwa hiyo watoto wetu wanakaa kwenye madawati. Tunapokuwa kwenye mikutano yetu mbalimbali vijijini, swala la mikopo ya wanawake, vijana na wenye ulemavu ni moja ya ajenda. Tunawaeleza na tuna idara ya maendeleo ya jamii ambayo inahusika na mikopo kwa ajili ya wanawake, vijana na wenye ulemavu. Wao wanapita vijijini kuwahamasisha, kuwaeleza, lakini pia kutoa mafunzo, kuwasaidia kuandika ile andiko mradi ili waweze kupata hizo pesa. Lakini sio tu maendeleo ya jamii, huwa tunashirikisha na idara husika kwa sekta hiyo. Kuhusu mimba za utotoni, sisi tuna kampeni ya kimkoa ambayo hiyo imeshuka hadi wilayani ambayo inasema niache nisaidie, niache nisome, mimba baadaye. Kwa hiyo hii kampeni inahamasisha watoto wote wa kike na wa kiume kujitambua, kwa sababu tunapozungumza swala la mimba hatuzungumzii mtoto wa kike tu, kuna pia wa kiume. Kuna watoto wa kiume na wa kike wanadanganyana wenyewe kwa wenyewe, lakini kuna watoto wa kike wanadanganywa na watu wazima. Kwa hiyo sisi tulikuwa na mpango wa uendelezaji wa elimu. Moja ya eneo ambalo tuliliweka na tuliwekeana mkataba kati ya walimu na wazazi kwamba watoto wa kike watatunzwa au watalelewa, watapewa maadili ya kuwafanya waweze kwanza kupenda shule, pili kujitunza na hatimaye waweze kumaliza shule na kuepuka na mimba za utotoni.
Karibuni sana katika kitalu nyumba kilichojengwa katika wilaya ya Liwale, kijiji cha Mungurumo. Tupo hapa kwa ajili ya shughuli za uzalishaji katika elimu ya kisasa kabisa ya kitalu nyumba. Tumevuna kilo zisizopungua humu ndani ya kitalu nyumba ni kilo 1744.9 ndizo tulizovuna hapa, lakini kupitia hapo ni thamani ya pesa tuliyopata shilingi 936,000 ndani ya kitalu nyumba, na tunaendelea kuvuna kama kadri mnavyoona jinsi tunavyozidi kuzalisha. Tumevuna ndani ya mwezi mmoja na matarajio yetu tuvune ndani ya miezi 6, na tunaamini tutavuna ndani ya miezi 6 na matokeo yake yatakuwa makubwa.
Hapa idadi ya vijana waliopata mafunzo walikuwa vijana 100. Awamu ya kwanza walifundishwa vijana 20, kwa maana ya kwamba wale waliopatiwa stadi za kukijenga kitalu nyumba kama kitalu nyumba, kwa sababu hichi kinahitaji stadi maalum za kukijenga. Lakini pili, walikuja vijana wengine 80 ambao pia waliungana na hao 20 kwa ajili ya kufundishwa sasa zile kanuni za kuendesha kilimo ndani ya kitalu nyumba. Na vijana hao kwa pamoja tumekuwa tukienda nao, lakini ilitokea changamoto kwamba mpaka hapa tunavyoongea sasa hivi Tumebakiwa na vijana 33 tu ambao ndio sasa wanaweza, yani ndio wamepata elimu na namna ya kutumia hii teknolojia kwa ajili ya kwenda kujiajiri.
Sisi wenyewe kwenye hali ya ukusanyaji wa mapato, mapato yetu yameimarika sana. Mwaka 2015 16 tulikuwa tunakusanya milioni takriban 800, kama 884 milioni. Mpaka mwaka jana tumeweza kufika kiwango cha shilingi bilioni 2 na milioni 697. Yaani mafanikio makubwa. Kwa hiyo mtaona kuanzia milioni 800 mpaka 2.697 sio fedha ndogo. Sasa makusanyo haya ambayo tunakusanya yameweza kutusaidia sana kuboresha huduma za jamii kwenye sekta za elimu, afya pamoja na miundombinu. Kwenye miaka ya 2015 16 bado tulikuwa na shule karibu 17 ambazo zilikuwa na madarasa ambayo ni madarasa yale yaliyotumia majengo ya asili. Yameezekwa kwa nyasi, na mengine wanafunzi walikuwa wanasoma chini ya miti, chini ya mikorosho. Lakini tumeweza katika kipindi hiki kwa kutumia vyanzo vya ndani tumeweza kutatua tatizo hilo kiasi kwamba sasa hivi hakuna mtoto anayesoma chini ya mti na nyumba za nyasi. Sasa hivi watoto wote wanaingia kwenye madarasa. Ndio utaona mbele tutakavyozungumza kwenye sekta ya elimu, utaona namna ambayo tumepata mafanikio na ufaulu umeongezeka sana. Na huduma ya maji imesogea. Tulikuwa mwaka 2015 2016, kwa upande wa mjini hapa asilimia 40 ya wananchi walikuwa wanapata maji. Sasa hivi wako kwenye asilimia 55. Lakini kuna mradi mkubwa wa maji ambao umekamilika sasa, ndio uko kwenye hatua zile za majaribio. Huu mradi ukishakamilika kwa uhalisia wake, tayari asilimia 90 ya wananchi wanaokaa hapa mjini watapata maji. Kwa upande wa vijijini, miradi mingine 9 imetekelezwa kwenye vijiji mbalimbali. Na tuna visima ambavyo vimechimbwa katika kipindi hiki, visima 99. Kwa kila kijiji sasa hivi kina kisima kimoja, viwili, vitatu vya kuwapatia maji. Na tunaendelea vile visima ambavyo vinatoa maji mengi tunavitengenezea usanifu ili kuweza kupata mitandao ya maji.
Tupo eneo la Lipande, wilaya ya Ruangwa, ambapo tuna ujenzi wa ghala la kisasa. Ghala hili ni mradi ambao uliibuliwa na halmashauri kupitia miradi iliyotolewa na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuwezesha halmashauri kujiinua kiuchumi. Na sisi tuliweza kuandika andiko lenye thamani ya shilingi bilioni 5.6 kwa ajili ya kupata ghala la kisasa. Sasa tulipo tunaendelea na ujenzi wa maghala mawili ambapo kila ghala moja lina uwezo wa kuhifadhi mazao mchanganyiko kwa tani 10,000. Kwa maana hiyo, kwa maghala yote mawili tunatarajia kuhifadhi mazao tani 20,000. Ghala moja limeshakamilika na matarajio yetu sisi msimu huu wa korosho tunatarajia kuingiza korosho katika ghala letu la halmashauri ya wilaya ya Ruangwa. Na lengo kubwa la kuweza kuanzisha ghala moja kabisa ni kuwapunguzia wakulima ile adha ya kukatwa tozo nyingi ya ushuru wa usafirishaji mazao kwa ajili ya kutoa mazao hapa kupeleka nje ya wilaya.
TARURA Ruangwa ni wakala wa barabara za mjini na vijijini unaoshughulika na matengenezo ya barabara ambao mtandao wetu una jumla ya kilomita 548.62 ambao mpaka sasa mtandao huo unapitika kwa asilimia zaidi ya 70. TARURA Ruangwa inashughulisha katika kipindi hiki chote cha TARURA tangu imeanzishwa, tumefanya mambo mengi sana na tunajivunia kwa serikali yetu ya awamu ya tano, kwa sababu kabla hatujaingia TARURA Ruangwa mtandao wetu wa barabara ulikuwa kilomita 496.95, lakini mpaka wakati huu tunapozungumza tuna kilomita 548.62. Na katika kipindi hiki chote cha miaka minne hii ya TARURA tumetekeleza miradi mbalimbali ikiwemo miradi mikubwa miwili ya lami ambayo ina kilomita zaidi ya 3, lakini pia tumefanya usanifu wa daraja kubwa la mita 75 ambayo tunatarajia kulijenga katika wilaya yetu ya Ruangwa ambayo inaunganisha wilaya ya Ruangwa na wilaya ya Liwale. Wito wangu kwa wananchi ni kuhakikisha kwamba barabara hizi ambazo tunazitengeneza na kuziboresha zinawasaidia katika kufanikisha mambo ya kibiashara kutoka eneo moja kwenda jingine, Kwa hiyo wakizilinda zitawasaidia. Kwani TARURA Ruangwa iko kwa ajili ya kuwahudumia wananchi na kuhakikisha barabara zinapitika wakati wote na kufanya urahisi kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Tunatekeleza Lindi.
Shukran sana mtazamaji, bila shaka umefuatilia vema kabisa miradi jinsi inavyotekelezwa katika wilaya ya Liwale pamoja na Ruangwa, wilaya ambazo zipo katika mkoa wa Lindi, mkoa ambao leo ndo mwenyeji wetu katika kipindi hiki cha Tunatekeleza, na mgeni wetu ambaye tunazungumza naye katika kipindi hiki ni mkuu wa mkoa wa Lindi, Mheshimiwa Godfrey Weston Zambi, ambayo mengi sana yamefanyika. Bila shaka umefuatilia pia kuhusiana na Kitalu Nyumba ambayo ni mradi mkubwa kabisa ambao unaweza ukaleta mabadiliko makubwa kabisa kwa vijana ambao wanaweza kutoa sasa wakajiwekeza katika kilimo cha kisasa. Mkuu wa mkoa, ujuzi ambao vijana hao wamepata katika Kitalu Nyumba pamoja na ujuzi huo, sasa changamoto kubwa inabaki kama tulivyozungumza nao, namna ya kupata mikopo, sijui mnawasaidiaje, lakini pia ujuzi huu mnauenezaje kwa watu wengine?
Sawa sawa.
Karibu.
Kwa kwanza nitumie tena fursa hii kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kupitia ofisi ya Waziri Mkuu imetoa mikopo ambayo ndiyo imesababisha tuwe na vitalu nyumba hivi. Katika mkoa wa Lindi tuna vitalu nyumba karibu katika halmashauri zote. Ukienda Lindi, halmashauri ya manispaa unakuta kitalu nyumba. Ukienda hapa Ruangwa unakuta kitalu nyumba. Ukienda Nachingwea, ukienda Liwale, ukienda halmashauri zote kwa ujumla. Na kama ulivyosema wewe mwenyewe, sasa inachobaki ni uwezeshaji. Sasa mimi niseme wala nisizunguke sana. Lilishatolewa kwanza agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba halmashauri zote zihakikishe kwamba zina vitalu nyumba zaidi ya kimoja. Kwa na mimi nimeshatoa maelekezo kwa wakurugenzi wote kwamba nataka sasa tuwe na mpango wa kitalu nyumba zaidi ya kimoja, na ikiwezekana baadaye tuende kila kata iwe na kitalu nyumba.
Hukuona pengine fursa hii wakiendelea kunyima wakilima kwa namna ya kisasa kabisa katika vitalu nyumba, ikawa fursa nyingine kuwaleta wawekezaji wakaja kusindika nyanya badala, sababu ni miongoni mwa mazao ambayo yanaharibika kwa muda mfupi sana, mkawashawishi?
Na hili Bura ni kweli nikubaliana na wewe. Mara nyingi tumekuwa tunalima halafu tunategemea tuwauzie tu watu. Na mara nyingi watu wanalalamika, wanasema kwamba tunakosa soko. Tukiwa na vitalu nyumba hivi, lazima tuwe na mpango sasa wa kuweka viwanda hata vidogo vya kati kwa ajili ya kuweza kusindika, kwa ajili ya kusindika hizi nyanya. Itakuwa ni faida kubwa zaidi kuliko kuuza zikiwa ghafi. Na hili limelipatikana hata pale manispaa ya Lindi, lazimika mimi kuingilia kati kuwatafutia soko. Nikaanza kwenda kwa wenye mahoteli, kwa wale wenye uhitaji, walikuwa wanavuna wastani wa kilo mpaka kati ya 60 na 100 kwa siku moja.
Naam. Na Ruangwa tumetembelea pia hapa ambapo tunafanya mahojiano haya sasa. Kuna mradi mkubwa sana wa ghala la mazao na huu ni msimu wa uuzaji wa korosho. Tulivyoona iko katika hatua ya mwisho kabisa. Nini neno lako katika mradi huu?
Kwa kwanza niseme kwamba Wanaruangwa wana bahati kwa sababu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndo amekuja kuweka jiwe la msingi la lile ghala. Na lile ni ghala la kimkakati au ni mradi wa kimkakati ambao halmashauri ya wilaya ya Ruangwa imepewa bilioni 6 karibu nukta sita. Sio hela ndogo, ni hela kubwa sana. Na lile ghala lina uwezo, yale yako maghala mawili, naweza tukawa na uwezo wa kutunza zaidi ya tani 10,000 pale. Sasa ukiwa na uwezo wa namna hiyo, wakati uwezo wa halmashauri yenyewe ya Ruangwa ni kuzalisha karibu tani hizo, manake ghala korosho zote zinazozalishwa hapa zimepata mahali pa kuweka. Na kimsingi maghala yale sio mahali pa kutunza, ni mahali pa kupita. Ukiuza kama una korosho pale umeweka tani 2000 3000, manake wanunuzi wakinunua manake zinatoka. Kwa hatutegemei hata siku moja tukute yale maghala yote mawili yamejaa, na hatutegemei. Kwa hiyo kwa Ruangwa ni moja pia ya njia ya wao kupata kipato, kwa sababu yule anayeendesha na anayeendesha atalipa ushuru, atailipa halmashauri. Ya kama wataendesha wao wenyewe, manake pia watapata kodi, watapata tozo kutoka kwa wale ambao watakuwa wanatunza korosho katika ule mradi.
Lindi pia kuna fukwe ambazo tumeziona, tumetembelea. Nini neno lako kuhusu uwekezaji katika mkoa wa Lindi? Nini kinafanyika?
Kwa kwanza nishukuru sana Bura kwa hilo. Tulishafanya mkutano wa uwekezaji katika mkoa wetu mwezi wa 3 mwaka huu. Sisi ni mikoa miongoni mwa mikoa ya mwanzo kabisa ya kufanya kongamano. Na juzi Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuwa Mtwara kaagiza mikoa yote ifanye. Tunashukuru Mungu sisi tulishafanya. Tulipata watu wengi ambao waliitika wito wetu, na kutokana na kongamano hilo kuna watu ambao tumewapata wanakuja kuwekeza katika maeneo mbalimbali. Kwanza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni watu ambao walivutika, wanataka kujenga campus ya masuala ya kitivo cha masuala ya sayansi katika mkoa wetu. Pale Lindi mjini tumeshawapa eneo na hivi wako katika hatua mbalimbali. Chuo Kikuu cha Kiislamu cha Morogoro tumewapa eneo zaidi ya ekari karibu 1000. Lakini chuo kikuu kitarajiwa Cha Taifa cha Usafirishaji, sasa hivi naita Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, na wenyewe wanabadilika sasa kuwa chuo kikuu. Tumewapa eneo ambao wanataka kutengeneza kitivo ambacho kinahusika na masuala ya bahari zaidi, na wataanza hata kujenga pia meli za uvuvi, boti za uvuvi pale. Tumewapa eneo na wenyewe. Kwa watu hawa ni miongoni mwa wale ambao pia walisikia fursa hizo. Kuna mwekezaji mwingine ambaye tumempa eneo karibu ekari zaidi ya 50 ambaye anataka kujenga kiwanda cha kubangua korosho. Na wengine wengi ambao pia wamekuja kutuuliza kuhusu fursa hizi. Kwa hiyo nina hakika ukiangalia maeneo tuliyo nayo ya uwekezaji na watu ambao wanatuuliza, tuna hakika katika kipindi cha miaka miwili mitatu inayokuja, tuna hakika Lindi sasa itakuwa inajaa. Ukizingatia pia tuna LNG, ile gesi ya majumbani, tuna TCF, wataalamu wanasema karibu milioni 57 za gesi. Sasa hii gesi itakapokuwa tumemaliza mazungumzo sasa kati ya serikali na wawekezaji, maana yake ukijenga kiwanda cha kuchakata gesi hiyo ambacho kitagharimu zaidi ya dola milioni 30, unazungumza takriban trilioni 60 hela za Tanzania, au unazungumza bajeti ya serikali ya miaka miwili. Nina hakika Lindi itakuwa ni mahali pengine kabisa. Kwa hiyo niendelee pia kupitia kipindi hiki, niendelee kuwaita Watanzania, wasio Watanzania kuja kuwekeza. Mkoa wa Lindi umebarikiwa sana kuwa na madini ya kinywe, wanaita madini ya kinywe au graphite kwa jina la kitaalamu. Wilaya ambayo imebarikiwa sana kuwa na madini haya ni pamoja na wilaya ya Ruangwa, ambapo tuna reserve ya tons na tons za graphite ambazo wataalamu wanasema kama tungetaka kutumia sisi wenyewe tunaweza tukaitumia zaidi ya miaka 100. Lakini kama tunataka tuitumie kibiashara na tuuze nje, basi tunaweza tukawa na lifespan yake kati ya miaka 25 mpaka miaka 30. Kwa hiyo ni muda mrefu sana. Tuna kampuni kubwa kabisa la Uranex, hii ni kampuni kutoka Australia ambalo tumeshalipa eneo, tulishafanya utafiti wameridhika, wameshalipa fidia kwa wananchi watakaoathirika zaidi ya bilioni 7 zimetumika katika fidia. Kwa hiyo unaweza kuona pia hata kiwango cha pesa kilichotumika ni kikubwa sana. Lakini tuna kampuni ya Jumbo Lindi, wanajiita Lindi Jumbo. Na hawa tumewapa eneo pia katika wilaya hii ya Ruangwa, ambapo na wenyewe wameshalipa kabisa wananchi, na hawa ndio kampuni ambayo tunaitegemea ianze, ilikuwa inategemea mwezi huu wa 10 au kabla ya mwisho wa mwaka huu aanze kujenga mgodi. Kwa hiyo ni eneo jingine ambalo tuna hakika pia tutakuwa tumeenda vizuri sana. Kampuni nyingine
Wanalindi mmewapangaje sasa katika utajiri huu mkubwa mnapoanza kuvuna?
tumekuwa elimu. Mimi nimeshaenda katika maeneo hayo zaidi ya mara mbili mara tatu kuzungumza na wananchi. Moja, wajiweke tayari kwa maana ya huduma ambazo pia watapaswa kuzitoa katika maeneo haya. Lakini nimalize kwa kusema tuna kampuni nyingine inayoitwa Paco James ambayo pia na yenyewe imepewa eneo katika wilaya hii. Tuna kampuni nyingine inaitwa Volt Tanzania ambayo hii iko maeneo ya Namangale kule Lindi vijijini, ambao na wenyewe sasa tunakwenda katika hatua za mwisho kabisa za kuanza kutoa kwa maana ya fidia. Ziko kampuni nyingi, kuna kampuni nyingine inaitwa Nazareti na yenyewe inaanza karibu kuanza kwa taratibu za kufanya mchakato wa kuanza kulipa fidia kwa wananchi. Kwa hiyo wilaya hii ya Ruangwa imebarikiwa kwa maana hiyo. Kwa hiyo niwaombe tu Watanzania wajiweke tayari katika eneo hilo la uwekezaji ambalo kimsingi tayari wawekezaji wapo. Kwa hiyo nimesema wawekezaji sio kwamba tunatafuta katika eneo hili, tayari wapo na wameanza kufanya shughuli za maendeleo kwa maana ya kuanza kujenga migodi katika maeneo haya.
Kwa vizuri, asante sana mkuu wa mkoa wa Lindi. Mshale wa saa unazunguka, anayo mengi sana ambayo anaweza kayaeleza, lakini muda wetu si rafiki sana. Pengine tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 24. Hali ikoje na wito wako kwa wanasiasa katika kulinda amani yetu?
Hili Bura ni moja ya jambo ambalo nimekuwa nalisema wakati wote. Mimi na wenzangu katika kamati ya usalama ya mkoa tumeshawaambia watu tena tena, hatukupapasa maneno, hatukupapasa kabisa. Tumewaambia tunataka uchaguzi uwe salama. Tunataka wananchi waende kuchagua viongozi wao bila bughudha. Na nitumie pia fursa hii tena kuwaonya viongozi wote wale wa kisiasa ambao wanaweza wakaenda kwenye kampeni na maneno ya uchochezi na maneno ya kashfa. Mtu kama anataka kuchaguliwa aende yeye na chama chake aseme sisi tutawafanyia nini Watanzania. Hilo tu ndio tunalotaka tusikie. Lakini tunataka tuhakikishie wapi kwamba uchaguzi utakwenda salama, na sisi kama serikali tumejipanga hiyo tarehe 24 wananchi waende kupiga kura bila hofu yoyote. Tutakuwa kila pahali, na jicho la serikali kwa kweli ni kubwa na liko kila pahali.
Naam, nikushukuru sana mkuu wa mkoa, na pengine tutakuja kuangaza tena mkoa wa Lindi nini kitafanyika baada ya mwaka huu, ili tuone yale ambayo tunategemea yatakuwa yamefanyika pia zaidi ya haya tuliyoyaona. Karibu sana katika Tunatekeleza wakati mwingine.
Asante sana Bura.
Nikushukuru sana.
Nawashukuru sana. Asanteni sana.
Naam, nikushukuru sana pia mtazamaji wetu wa TBC1 ambaye umefuatilia mjadala huu Kutoka hapa Ruangwa, miongoni mwa wilaya tano za mkoa wa Lindi na halmashauri sita. Mgeni wetu ni Godfrey Weston Zambi, mkuu wa mkoa wa Lindi, na ameeleza fursa nyingi za kuja kuwekeza katika mkoa wa Lindi, na kutokana na muda tuseme tunakomea hapo. Naitwa Joseph Bura kwa niaba ya mpiga picha wetu Elias Stefano na msimamizi wa kipindi cha leo Noel Lema. Niseme asante sana, tunamshukuru sana Elibariki Mafole, afisa habari wa mkoa wa Lindi kwa uratibu mzuri sana. Tunasema hadi wakati mwingine katika Tunatekeleza.